Nataka jioni ya leo nikutie moyo kwamba kadri unavyozidi kupanda, mafanikio yako yatashikiliwa na mahusiano na watu wengine watakaotaja jina lako, watakaosema habari zako, watakaoeleza, wamebeba funguo za milango ya maisha yako. Uzoefu wa Yusufu unatueleza kwamba Yusufu alipokutana na mfanyakazi kule ikulu, mfanyakazi wa ikulu ambaye alikuwa naye amefukuzwa, wakakutana gerezani akiwa ni mfungwa. Lakini baada ya miaka michache yule mfanyakazi huyo huyo alirudishwa kazini ikulu na akamtaja. Wanakuja kwenye maisha yako, hawatawahi kukupa pesa. Wataletwa ili wakupe connection. Yani kazi ya hao watu, watu wa Katoro, kazi yao ni connection. Unajua hata nyinyi Katoro kuja Mbeya ni connection. Kwani mmekuja kuja tu hapa? Si kuna mtu alifanya connection? Yaani kuna mtu aliwaona YouTube alafu akasema kuna kwaya ya Katoro, alafu kuna namna wakafanya, alafu wakaconnect na leo mko jiji la Mbeya. Pastor Ali, si ni wewe ulikuja kubatiza pale Chunya? Ni Chunya ni Makongorosi. Pastor alikuja kubatiza Makongorosi. Chunya. Ilikuwa Chunya. Alikuja huyu mwaka jana kubatiza nikiwa na makambi pale Chunya. Akaanza kuteta teta na mchungaji Toto kwamba sasa unaonaje mwenyekiti, unaonaje? Yaani kila jambo ni connection. Leo mimi nahubiri Mbeya mjini kwa sababu ya connection ya pastor wenu wa mtaa. Lazima uwe na connection. Zoea kuchukua namba za simu za watu wa maana. Jamani, walionielewa na waseme amina. Wewe una namba tu za watu wasiokuwa wa maana. Simu yako imejaa. Unakutana na mheshimiwa spika wa bunge hata huombi namba. Network. Lazima uwe na connection. Yaani katika haya maisha uwe na watu watakao kusema. Hao watu wamebeba mafanikio yako. Yaani watasema unataka vitumbua vizuri, yuko mama fulani mahali. Yaani watu watakao kusema. Yaani uwe na watu watakao kusema, na wanaosemaga mara nyingi huaga hawaonekanagi. Ogopa mtu anayesema na kuombea, tuko pamoja. Unajua mimi ndio nimekufanyia mchongo. Huyo ni maneno, weka pembeni. Watu wa connection wanakuaga na utulivu. Kwa hiyo ni lazima uwe na watu, mzee Mengo, watu watakao kusema vizuri. Lazima uwe na watu, mzee Manyama, watu wanaosema vizuri. Lazima uwe na watu, CPA Joyce Kiruka, uwe na watu watakao kusema. Yaani unless utabaki na CPA yako, hakuna anayekutaja. Lakini ukiwa na watu, watu ni mtaji. Heshimu watu, watu siwabeze. Kuna watu utakutana nao wakiwa kwenye maumivu, kazi yako watie moyo, waambie utatoboa, waambie tuko pamoja, maana kuna wakati watatoka watakumbuka. Watu wa namna hiyo waweze kukusaidia kupata connection ambayo ingelichukua maisha yako yote, ingechukua fedha nyingi nyingi. Zuia kuomba hela. Yaani kuna mtu akikutana na mtu yeye anaomba hela. Yaani siku ya kwanza mkikutana unaomba hela. Brother, unajua sasa mimi na shida, hela. Unaomba hela. Hiyo inakata connection. Kwa nini usizuke? Yaani kwa nini usitulie? Yaani unaombaje hela siku ya kwanza, yani ya pili, ya tatu? Yaani umeona mtu amerudisha zaka ya shilingi milioni 1, kesho yake tayari umeweka kambi, maana umejua ana hela. Yaani tunamaliza mahusiano. Watendee watu wema. Yaani chumvi haitakufaa kwa chai asubuhi, ila itakufaa kwa mboga mchana. Yaani sio kila mtu atakufaa kwenye misiba. Sio kila mtu atakufaa kwenye biashara.
Sio kila mtu atakufaa unapotafuta kazi. Sio kila mtu atakufaa kipindi unajiandaa na harusi yako. Yaani sio kila mtu atakufaa kipindi unatafuta mtu wa kukukopesha hela. Sio kila mtu atakufaa kipindi unaumwa. Sio kila mtu atakufaa kipindi umefiwa. Yaani kuna mtu atakuja kwenye msiba lakini bado ni rafiki yako, kuna kaeneo atakufaa. Yaani jambo moja tunalokosea katika maisha ni kudhani tuna mtu ambaye atatufaa kwenye mambo yote kwenye hii dunia, hatawahi kutokea. Jamani, hivi tunaelewana vizuri? Yaani kama tunaelewana, punga mkono wako. Hatawahi kutokea atakaye kufaa. Yani kwenye msiba yupo, kwenye michango ya harusi yupo, kwenye sakosi yupo, hii yupo. Yani anakutiaga moyo kwenye mambo yote, hapatawahi kutokea. Na unajua tumepoteza watu wengi sana kwenye haya maisha, maana huenda wangekuwa manufaa kwetu. Anayekufaa kwa kila kitu bado ni Mungu peke yake. Binadamu watakufaa kwa msimu, binadamu watakufaa kwa kinachotakiwa. Ni vizuri ukatambua kwamba anayekuzunguka anakufaa kwa jambo fulani. Usivunjike na usivunje urafiki kwa miaka 5 kwa sababu ya mtu hajaja kwenye misiba. Usivunje urafiki wa miaka 5 kwa sababu mtu aliacha kukukopesha. Usivunje urafiki wa miaka 5 kwa sababu alishindwa kuchanga kwenye harusi. Chumvi haitakufaa kwa chai asubuhi, itakufaa kwa mboga mchana. Nimalize na Nelson Mandela, aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini. Baada tu ya kuwa rais wa Afrika Kusini, anasimulia Nelson Mandela. Nataka nikuache na hiki na hili wazo. Baada ya kuwa rais, Nelson Mandela anasimulia, anasema siku moja baada ya kuwa rais, niliwaambia walinzi wangu wanisindikize kwenye mgahawa niende kupata chakula cha mchana. Kwa hiyo tulikaa chini tukiulizana chakula kwa ajili ya kula, tukiita tukiulizana, waiter akaja, tukaanza kuagiza chakula. Katika hiyo meza Nelson Mandela anasema meza iliyokuwa mbele yake kulikuwa na mwanaume aliyekuwa akisubiri kuhudumiwa. Niliwaambia mmoja wa vijana wangu wa usalama amtafute mwanaume huyo kijana, amwambie aje aungane nasi kwenye meza yetu, na akija hapa tutalipa bili ili tule pamoja tufurahie, maana ni bili ya rais wa Afrika ya Kusini. Yule kijana wa usalama alikwenda akamuita yule mwanaume akamwambia, mheshimiwa, nakuita, twende tuungane kwenye meza tuweze kula chakula pamoja. Tena rais akasema akae kulia kwangu hapa ili tuweze kuzungumza pamoja. Wakati tulipokuwa tunakula, Nelson Mandela anasema mikono yote ya huyu bwana ilikuwa inatetemeka na hakutaka hata kuinua uso wake. Yaani yeye alishughulikia tu chakula na mikono inatetemeka, miguu inatetemeka. Watu wa usalama wanaangalia, wanasema huyu vipi, mbona ni kama chizi namna hii? Basi wanaendelea kula chakula, hataki kuangalia usoni. Kwa hiyo muda wote ule wakaendelea kula, alikuwa akiangalia chakula kilichokuwa kinaliwa kwenye sahani, alafu yeye hatazami. Nelson Mandela anasema tulipomaliza akaaga haraka na bila hata kuniangalia. Nelson Mandela anasema nikapeana naye mkono na akaondoka. Baada ya kuwa ameondoka, na wengine bado wapo na rais wanakula. Maana pia kuondoka kabla ya rais hajasimama ni utovu wa nidhamu, lakini yeye aliwahi akaondoka. Kijana mmoja wa usalama akataka kwenda kumrudisha, maana amekosea, lakini mheshimiwa rais akamwambia muache. Mheshimiwa Rais Madiba kijana huyu akauliza, lakini vipi mzee, mbona huyu bwana kama anatetemeka, kama ni mgonjwa, imekuwaje? Huyu jamaa vipi mzee Madiba, au kuna tatizo lolote, situngemsaidia? Au atakuwa ni mgonjwa huyu, imekuwaje? Maana anatetemeka na sababu ya kutetemeka kwake hatuijui vizuri. Nelson Mandela akasema, na mimi nataka uibold hii sasa jioni ya leo tunapomaliza hotuba hii. Akasema, jamani mnasikiliza? Jamani tuko pamoja? Akasema yule jamaa Alikuwa askari magereza katika gereza ambalo mimi nilifungwa. Alikuwa na kawaida ya kunitesa kila siku. Nilikuwa nalia kwa maumivu, hata ninamuomba maji ya kunywa, lakini badala ya kunipa maji alikuwa anasogea ananiwekea kile choo kidogo kichwani mwangu. Kwa hiyo huyu sio mgonjwa, ila alikuwa anatetemeka na kuona kwamba sasa mimi nimekuwa rais wa Afrika Kusini, na huenda ningeamuru akachukuliwe akafungwe gerezani, maana alichonifanyia hakikuwa kizuri. Lakini nataka niwaambie vijana wangu wa usalama, mimi nilishamsamehe. Jamani, kama nimeeleweka sema amina. Waheshimu watu.